Katika mwendelezo wa kusoma rangi za aura, hapa nitakuzungumzia aura ya blue na nitakwambia watu wenye aura ya blue. Aura ya blue ni watu ambao wana nguvu sana za muonekano, lakini vile vile ni watu wenye muonekano mfano wa kioo cha jamii. Wao pia ni wazungumzaji wazuri sana duniani, na katika watu wote basi hakuna aura ambayo ni nzuri zaidi katika kuzungumza zaidi ya aura ya blue. Ni watu ambao wenye mazungumzo mazuri sana na mazungumzo yao huwa ni yenye kueleweka. Ni watu wenye nguvu ya hoja na wakisema kitu kinakuwa kama vile sheria. Vile vile ni watunzi wazuri wa mashairi, lakini vile vile pia ni watunzi wazuri wa kauli mbiu. Hawa ni watu wenye uwezo mkubwa wa kushawishi mawazo, mitizamo na mijadala. Pia ni watu ambao wenye haiba. Ni waandishi wazuri katika mashairi na vile vile ni wanasiasa wazuri. Wenye aura hii ni watu ambao wenye akili na watu nyeti zaidi, na huunga vichwa vyao na uwezo wao kifikra na watu ili kuweza kufanya maamuzi magumu yanayowakuta. Vile vile ni wapangiliaji wazuri na wenye kuwavutia watu wengine pia. Ni watu wenye kujenga amani, hawana muda na shari, pia ni watuliza upepo ikitokea sehemu kumevurugika. Ni watu wa kweli na wakikudanganya basi uongo wao mara nyingi huwa unakaribia na ukweli. Ni watu ambao wanaongea moja kwa moja, hawapendi kufikishwa ujumbe, wanapenda kuonana ana kwa ana. Ni watu wa maongezi na utakuta sio wapenzi wa kuwasiliana kwa ujumbe. Ubaya wao ni kupenda kujibebesha mizigo isiyo ya wahusu, lakini wengine huitwa wabeba lawama hata kama jambo hawajafanya, wamesingiziwa kukubali kumridhisha mropokaji, na ukweli ukijulikana watu wanabakia wanaumbuka. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mengi ya kiroho zaidi.